السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ففي هذه الليلة، ليلة الأربعاء 21 من هذا الشهر، شهر ذو الحجة، عام 43 و400 وألف، نلتقي وإياكم في هذا المكان المبارك الذي هو بيت من بيوت الله، نتدارس فيه علما من العلوم العظيمة. Leo walillahi alhamd tumekutana tena hapa kwenye huu msikiti wetu Masjid al-Khairat na darsa nyingine ambayo ni darsa mpya, na darsa yenyewe kama ilivyokuwa kwenye ilani itakuwa ni kuhusu al-aqida. Al-aqida. Maashara al-ahibba, la shakka al-anbiya ما يورثون أو ما يورثون شيء، manabii huwa hawarithiwi. جاء في الحديث إن معاشر الأنبياء لا نورث. Mtume عليه الصلاة والسلام asema sisi manabii mitume yani haturithiwi, yani mali, yani mali. فالأنبياء ما يورثون إلا jambo moja tu ndio urithiwa, وهو ماذا؟ العلم. العلم كما يلبسم عليه الصلاة والسلام ولم يورثوا دينارا ولا درهما إنما ورثوا العلم. Manabii wote wamewachia umma zao elimu. Hii ndio mirath an-nubuwa. Wataka wirathi wa mtume wako alayhi salatu wasalam alioacha, kama mahali kama hapa. Hapa ndipo mahali panapogawanywa mirathi alowata mtume wetu alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo kama wapenda mali yake, wapenda mali ya mtume alayhi salam, wapenda wewe kuwa ni mrithi wake, basi usikosekane mahali kama hapa. Maana mirathi ikigawanywa wewe utakuwa huku, kisha utakosa. Falmu'min yakun aqilan. Mu'min lazima ni mtu aqil, fikiria vizuri, fanya hesabu vizuri kwenye maisha yake. Ukihudhuria mahali kama hapa, kam min alfadail utapata nyingi sana, eh? Kwanza wangojea salatul isha, tayari waandikiwa thawabu huko kwenye swala mpaka isha ya swala, tayari intidharu sala, eh? Hada ajr. Pili, umekaa kwenye mkao wa ilmu, hii pili. Nabii sallallahu alayhi kwenye hadithi asema basatinul janna, riyadul janna, atuambia mataka kuingia mabustani ya peponi mkiwa duniani ni haya, haya ndio mabustani ya peponi, tartah, eh? Hadha huwa. Thalithan fihi almaghfira, baada kuondoka hapa qumu maghfuran lakum, kama malaika wanavyosema, eh? Rabi'an utapata dua za malaika na salawat za malaika wa ghairi dhalika min alfadail. Falmuhim ikhlas an-niyya, basi ndio muhimu. Jiambie kwenye moyo wako wewe umekaa hapa khalisan liwajhi Allah, wala si kwa malengo mengine. Ukikaa kwa nia hiyo, taksib al-ujur al-azim, hata kama hukuhifadhi ilmu ya pale isipokuwa kidogo, yubarikullahu laka fil qalil, hiyo kidogo uliondoka nayo hapa Allah atakuletea baraka fi fayakunu kathiran. Wazi? طيب معاشر الأحبة، لا شك العلم يشرف بشرف المعلوم. العلم يشرف بشرف المعلوم. Ilmu huwa kubwa na huwa ina cheo kwa tukitazama lile linalosomwa, linalojulikana kitu gani. Hadha huwa. Lidhalika wataka kujua utukufu wa ilmu na ubora wa ilmu, tazama lile linalosomwa nini.
Fabil ma'lum tashrufu sharafu hadha al-ilm. Ukijua lile linalosomwa nini ndio utajua ukubwa wa ile ilmu ambayo kwamba soma. هذا واضح. لذلك ونحن اليوم tunasoma ilmu ambayo kwamba ndio aslul usul wa ashraf mawarith alladhi warathaha al-anbiya. Hakuna mirathi tukufu kwa sababu mali yatafautiana, tarika huwa yatafautiana, kuna mali yenye thamani zaidi kuliko mengine. Kwa hivyo hata ilmu iliyowatwa na manabii yatafautiana ile ulum, kuna nyingine ni bora zaidi kuliko nyingine. Hadha huwa. Lidhalika ilmu al-i'tiqad min afdali mirath an-nubuwa. Hakuna ilmu ambayo kwamba ni bora zaidi ambayo kwamba amewata mitume kama hii ilmu ambayo kwamba tunasoma siku kama hiyo, ambayo ni ilmu al-aqida, العلم عن الله وعن أسمائه وعن صفاته وعن حقوقه وغير ذلك. Bila shaka hili jambo laonesha ukubwa na uzito na fadhila hiki kitabu ambacho kwamba tunasoma. Ayuha almuslimun, mengi huwa tumezungumza jana na masiku mengine ya nyuma kadhaa kuhusu masala ya ilmu. Tushazungumza mengi, hii ni uchache kama mukaddima. Vile leo ni darsa ya kwanza, ningependa kutanabahishana hayo. Ilmu al-i'tiqad min ashraf al-ulum. Lidhalika hadha al-yawm takun min al-ayyam ambapo kwamba nadrus fiha masail at-tauhid. Lakini tauhid ambapo kwamba tutasoma kwenye kitabu hiki ni tauhid ya al-asma was-sifat, sio uluhiyya kama tauhid kitabu kingine. Hichi ni kitabu na ndo mara ya kwanza takriban kusoma kitabu kwenye kismu hii ya tauhid, kwa sababu tauhid iko aqsam. Hii ni qismu ya al-asma was-sifat au inaitwa at-tauhid al-ilmi. At-tauhid al-ilmi, la budda umjue Mola wako, ujue sifa zake, ujue majina yake, ujue matendo yake, ujue Allah subhanahu wa ta'ala wa muamini vipi subhanahu wa ta'ala. La budda min hadha. Lidhalika madamu tunayemsoma ni Allah subhanahu wa ta'ala, lazima hii ilmu itakuwa ni ilmu tukufu na ni ilmu kubwa, kwa sababu nahnu nataallam anillah subhanahu wa ta'ala, nataallam anillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii tauhid ni tauhid al-asma was sifat, na ndo mara ya kwanza kusoma matn kwenye fani hii. Kwa hivyo itahitajia tarkizi sana kutoka kwenu, tulivu sana na kutulia ufahamu vizuri, na huenda ukapata baadhi ya ugumu kidogo, kwa sababu kila jambo mwanzo wake huwa ni gumu, lakini insha Allah taala hatutaingia ndani sana, tutapita mururan hasaba ya alwaqi na hasaba ya mustawayat ambao ziko hapa. Lidhalika hii itakuwa ndo jiwe la kwanza, wazi. Kwa hivyo fi suuba shويه, yani si ngumu sana, lakini saa nyingine kuna baadhi ya masaili utahisi kama ugumu kuelewa, lakini insha Allah taala tutajaribu kukurubisha ufahamu, tutajaribu kukurubisha ufahamu kulingana na alotupa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hili jambo. Kitabu ambacho kwamba tumekichagua ni hiki kitabu Matn Saghir, Matn Saghir yaitwa Lum'at al-I'tiqad. Lum'at al-I'tiqad. اللمعة هو الشيء المتميز من الجسد، الشيء المتميز من الجسم يقال لمعة. Yani mwili wa mtu kwa wote kuna sehemu moja ukimtazama umeona hiyo kwanza. Madhala mtu ni mweusi, hapa ana alama nyeupe, ukimwangalia utaona ile alama kwanza, sababu ya ngara. Kiswahili inaitwa paku. Paku ni kitu kimtazama mtu ukitafuta kitunda, luma yani nur. Lugha nyingine nini? Nur, nuru al-i'tiqad, lum'at paku al-i'tiqad, yani nuruhu lum'at al-i'tiqad الهادي إلى سبيل الرشاد. هذا اسم الكتاب، لمعة الاعتقاد الهادي إلى سبيل الرشاد، لكن مشهور لمعة الاعتقاد، مشهور kwa hilo jina لمعة الاعتقاد يا موفق الدين أبو محمد بن قدامة المقدسي الجماعيلي الشامي رحمه الله رحمة واسعة. Hii matn ulama wengi wamesherehesha Wameitegemea katika jada ya ilmu al-i'tiqad, na kitabu cha tambulika kwenye mustawa wa tulabul ilm, ahlul ilm wanakitambua kitabu kama hichi na wamekisherehesha kwenye iddat majalis. Hicho ndio kitabu ambacho tutakuwa tusoma hapa kila siku ya Jumanne. Kabla ya kuanza tamuelezea muallif kiufupi ambaye ni Ibn Qudama rahimahullah. Ni min haqqihi alaina, ni katika haki yake kwa huyu mwanachuoni tumjue mwenyewe, tujue cheo chake kwenye elimu, maulama wanamtambua vipi. Hivyo ndio utajua uzito wa kitabu. Mjue mwenye kitabu, ujue misimamo yake, ujue makanatuhu ilmiya, cheo chake kwenye elimu, ulama wampa cheo gani kwenye elimu. Alafu tujue na shay'an min khuluqihi, na sehemu chache ya tabia zake. لأن العلم لابد من أخلاق. Na hakadha kana ahli العلم. Utakuta ahli العلم wale الراسخين ukiangalia janibi ilmu yao na janibi akhlaq zao, subhanallah, tataajab min akhlaqihim wa min ahwalihim. Tawasomea kitu kidogo kuhusu tarjama ya Ibn Qudama rahimahullah. Ukitaka kwa urefu rudi kwenye Siyar A'lam an-Nubala utaipata tarjama yake kwa urefu. Ana ikhtasartu ikhtisarat. Jina lake huwa al-Imam al-Qudwa al-Mujtahid Muwaffaq ad-Din, hii ni laqab yake Muwaffaq ad-Din, Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi al-Jumma'ili ad-Dimashqi. Ni mtu wa Sham, Dimashq. Al-Hanbali madhhaban, madhhabi yake maarufu Al-Hanbali. Kwa hiyo ndio jina lake Abu Muhammad Abdullah ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi al-Jumma'ili al-Hanbali rahimahullah. Wulida bi Jumma'il, alizaliwa hiyo sehemu inaitwa Jumma'il, ni kijiji kiko Dimashq, ni kijiji kiko Dimashq, Jumma'il. Sanata 41 wa 500, ndio mwaka aliozaliwa, mwaka 541 Hijri, mwaka 541 Hijri, huu ndio mwaka aliozaliwa Ibn Qudama fi Sha'ban, katika mwezi wa Sha'ban kwenye kijiji hicho cha Jumma'il. Hapo ndipo maulidi yake alipozaliwa. Hajara ma ahli baitihi wa aqaribihi, aligura baadaye kwenda sehemu za kutafuta ilmu, kwenda sehemu ambazo kwamba kutafuta ilmu na kwenda mazingira ambayo kwamba watasoma ilmu, yeye na familia yake wote. Na pindi alipokuwa anahama alikuwa ni 10 sinin, mtoto miaka 10 tayari ashaanza rihla za talab al-ilm, 10 sanawat. Wazi, hii ndio ilikuwa hali zao kutoka udogoni, walikuwa tayari wametayarishwa hivyo, miaka 10 tayari yarhal li talab al-ilm rahimahullah. ولازم الاشتغال من صغره، الاشتغال يعني بالعلم, akalazim vikao vya ilmu, alikuwa hawachi masala ya ilmu min sigharihi, kutoka udogoni mwake, kutoka udogoni alikuwa hakosi majalis za ilmu. Na ndo maana wakiwa wakubwa wakawa ni watu walitaallama fi sighar, si kama mtu alisoma ukubwani, ikhtilif tamaman. Lidhalika ukiangalia siyar za hawa ahli alilm alkibar, utakuta kutoka wadogo ni watu wamenolewa sasa, watu sasa wameinukia kwenye mazingira ambayo kwamba ni mazingira ya ilmu. Wakana min buhuri alilm wa adhkiya alalam, kun mrevu sana, dhiki kabisa, kile yake anafanya kazi sasa, hafidh rahimahullah. Kisha akagura rahala huwa wa ibn khalihi, mtoto wa khali yake ambaye ni al-Hafidh Abdul Ghani al-Maqdisi sahib al-Umda, yule mwenye Umda al-Ahkam, ni ibn khali yake. Akafanya rihla ya ilmu yeye Ibn Qudama na ibn khali yake Abdul Ghani al-Maqdisi, wakasafiri pamoja mpaka Baghdad.
Mpaka Baghdad kukutana na Sheikh Abdul Qadir Al-Jaili. Huyu bwana alikuwa min fuqaha Baghdad, alikuwa na madrasa kabira hunaki. Na wao walikuwa malengo yao kwenda Baghdad kuchukua ilmu kwa huyo bwana Sheikh Al-Alim Abdul Qadir Al-Jaili. Lakini مع الأسف الشديد عاشا معه 40 ليلة. Walimpata siku 40 tu Sheikh akafa kabisa. Hakukaa naye sana. Ikabidi sasa tanakal kwa mashaikh Baghdad wengine, lakini aslan alikutana mwanzo na huyu bwana ndio alikuwa amemkusudia. Thumma baada dhalik, baada tu siku 40 huyu Sheikh akafa rahimahullah. Ikabidi sasa akae Baghdad miaka 4 atafuta ilmu kwa wale wengine. Walikaa pamoja 4 sanawat fi Baghdad. Wazi? Hii ni kiufupi rihla yake al-ilmiya. Twende kwenye cheo chake. Wa ulama wanamtambua kama nani? Sikiliza. Qala Ibn an-Najjar kana imam al-Hanabila, alikuwa ni imam katika fiqh ya Hanabila bijami'i Dimashq, katika msikiti wa Dimashq mkubwa alikuwa akisomesha. Wa kana thiqatan hujja, kwa ni mtu thiqa sawa sawa, maneno yake alikuwa zungumza ni hoja tu. Nabilan yani aqilan, mwenye akili sawa sawa. Wari'an abidan, mchaji Mungu sawa sawa na mwenye ibada. Hakadha yajma'un baina al-ilm wal-ibada ala qanun as-salaf, yani ala manhaj as-salaf as-salih. Kwa hivyo alhamdulillah, tusoma kitabu cha mtu sasa, na hii ndio muhimu kujua cheo cha mtu al-ilmi, ndio utajua thamani ya kitabu. Kwa hiyo wasema ala qanuni salaf, yani ala manhaj salaf as-salih. Mwisho asema katika miakata maneno yake, asema mwisho katika kumsifu, yantafi'u ar-rajulu bi ru'yatihi qabla an yasma'a kalamahu. Hii sifa, mashaallah. Sifa gani? Yaqul ukimuona Ibn Qudama utafaidika kabla hajaongea chochote. Madha yaksid? Vipi mtu atakufaidisha na hajaongea? Atakufaidisha vipi mtu na hajaongea? كيف تستفيد منه؟ ماذا يقصد؟ ها؟ نعم، بخلق، بهيبة، الهيبة اللي عنده، بسمته وهديه ومظهر السنة اللي عنده، هكذا. واضح؟ Ukimuona tu ترى السنة، ترى الحق، ترى قرآن تمشي، ونين قرآن يتبع. يعني ukimuona kabla hajazungumza rahimahullah, yani muttabi'. Hii ni mtu muttabi' lil-athar, ni mtu muttabi' lil-athar. Lidhalika قديما علماء الحديث walikuwa wakisema fulan yushbihu Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad yani. ماذا يقصدون؟ كل أبو داود يقصدون أنه يشبه الرسول صلى الله عليه وسلم. بس جملة ndogo tu, fulan yushbihu Ahmad. لما سئل أبو داود رحمه الله kaelezea asema لأن أحمد شيخه سفيان. واضح؟ يعني شابه شيخه سفيان، وسفيان شابه شيخه حماد، وحماد شابه شيخه الأسود أم علقمة، وعلقمة أشبه شيخه ابن مسعود. وقال أحد الصحابة ما نرى أحد أشبه برسول الله من عبد الله بن مسعود. واضح؟ إنه معنى كما فلان يشبه أحمد، يعني ترى رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم، سيو كما يعني متومي، يعني للسنة اللي عنده الوجه واللحية ومظاهر الدين والورع. واضح؟ Kwa hivyo ukimuona tu hata hajaongea wewe wafaidika tu na ile mavazi yake na haia yake na waqara, ile sukuni yake, هذا تستفيد مباشرة قبل hata hajazungumza. رحمه الله رحمة واسعة. قال عمرو بن الحاجب، عمر بن الحاجب، سكننا له بس kisha tukomee hapo. Asema Ibn al-Hajib rahimahullah, mutawadhi'un, alikuwa mnyenyekevu, tawadhu. Wa hakadha ahli al-ilm. Vipi utamjua mtu amekomaa? Angalie kul ma yatawadha. Na ukiona kelele mingi wewe hapa iko shida kabisa. Lakini kullama tarahu mutawadhi'an, jua hapa waweza kutukua kitu. Hadha hu. Na anta fatish, angalia wote yoyote ambaye si mutawadhi' وينتمي وينتسب إلى العلم ما تستفيد منه.
Huwezi kufaidika naye sana. Wazi. Lakini ilmu ikikolea kwenye mtu huwa yamkunja yule mkunja yamfanya mtawadhi, hawezi kuwa mutakabbir wala musta'li ala الناس. Limadha? Ile ilmu sasa imemuingia sasa. Na hii ndio hakika alilm ya ikhwan. Chunguza tarajum za ulama wote ni hivi. Mtawadhi, hasan al-i'tiqad. Hasan al-i'tiqad. I'tiqad yake ni mzuri, yani ala salaf. Dhu anatin, ana upole, wa hilmin na hikma, wa waqar na utulivu. Yani hizo sifa zake alikuwa Ibn Qudama. Majlisuhu, mkao wake, marafiki zake hao wanaokaa nao kina nani? Maana pia wale wanaokaa nao ndio wanakutambulisha kabisa. Sasa sikiza suhba yake. Majlisuhu ma'murun bil fuqaha wal muhaddithin. Hao ndio marafiki zake wanaotembea naye, imma azungumza fiqh ama hadith. واضح. لذلك كانوا يعيشون في مجتمع العلم، يعيشون في مجتمع mpaka العلم huja ikaenea ikafika mustawa ya mbali zaidi, mpaka awamu الناس تعلموا منهم، حتى عوام الناس، مستوى العوام، في مستوى الرجال، مستوى النساء، حتى الأولاد كانوا ينتفعون بأهل العلم قديما. واضح. لذلك مما روي أن أحد العلماء سكن إحدى البلد، mmoja katika ahli ilmu alikaa kwenye mji miaka akafaidisha, thumma arada an yartahil, akataka kusafiri kwenda zake, akatoka akifika kwenye mlango wa mji. Zamani miji yote ilikuwa ina boma, ina mlango. Faraa albaqalun, akaona wale wauzaji mboga cha chakula, akasema wacha nichukue bidhaa hapa, chakula kidogo cha kunifikisha safari mbele. Akisimama pale kwenye ahl albaqalun, awasikia wauzaji mboga wawili wanajadiliana masala ya kielimu, yatakallamun an masail an-niyya, hal an-niyya mujazza'a au ghayr mujazza'a, hal an-niyya kulli am mujazza, masala ya niyya kwenye ibadat. Akasimama yule alim akashangazwa, hawa wauzaji mboga mboga na maduka na wazungumza ilmu na fiqh. Akasema ala baladun fiha albaqalun yatabahathuna masail alilm, wallahi la arhal. Sema خلاص safari yangu imeisha kansa, sitoki tena. Huu si mji kutoka, ikiwa hawa wauzaji sokoni ilmu imefika kule, kefu wale wengine. Akasema sitoki tena, watanirudi ninushuru ilma nienezeni. Hakadha kan hatta fi mustawa as-suq. Lidhalika Umar radhiyallahu anhu ma kana yarkhas ahadan an yadkhula as-suq illa faqih. Kwenye mtawala wake hataki mchezo. Wewe unataka baraza sokoni kuuza, ana shida utapata. Lakini anakuangalia hal anta tafqah a'mal ahkam al-bay' am la. Kama hujui ahkam al-bay' haungii sokoni, hakupi nafasi kuuza sokoni, anta tukharib al-ahkam. Lakini angalia sisi soko zetu, wale zetu, na mtu aingia biashara hata hajui. Yeye ajua kiwango, ukimuuliza biashara ile kwamba mimi najua kiwango cha faida tu nitapata faida hii, lakini ahkamu hajui lolote, uko sifir. Muulize ikitokea hivi utafanya nini? Maisha. Lakini mwambie faida kwamba faida yangu 50%, haijua sasa. Fallah Allah sawa, hatuwezi kuwa kama wao, lakini nanuqarib nataqarab maahum. Ngaa basi wewe aqallu ahwa ile ilmu khas ile namna jambo unalofanya wewe unayo. Wazi. Na fahadha amrun mulahadh inda salaf, walikuwa majalis zao ni fuqaha muhaddithin ahli alilm, mpaka akasema Ibn al-Hajib lam nara mithlahu, hatujaona kama yeye, walam yara mithla nafsi, yeye mwenyewe Ibn Qudama pia hajaona kama yeye, lakini alikuwa hasema. Allah akbar. Hii ni shahada ya ahli alilm kama yeye, sisi ni shahada ya ahli alilm kama yeye, wazi. Kwa hivyo hii ndio makana ya elimu alionayo nani Ibn Qudama. Tumalizie na shay'un min khuluqihi, tabia, baadhi ya akhlaq ambazo kwamba ni mzuri walikuwa nao hawa maulama wetu. Qala Dhiya al-Maqdisi rahimahullah, sema kana al-muwaffaq la yunadhiru ahadan illa wa huwa yatabassam. Hii ndio maana huko nyuma nasema halim waqura, inda waqar inda hilm. Alikuwa akijadiliana na mtu masala ya kielimu, hajadiliane naye isipokuwa yeye yatabassam. In sifa ama sifa يقصد ايش يقصد؟ Yuwagombana na mtu kwa masala ya kilimo, yumgombeza, wagombezana au wanakishiana, lakini huwa tabassum. Maana yake unajua nini? Yani salim alqalb مع akhihi, salim alqalb مع akhihi, huwa tabassum. Wazi? Hii ndio ilikuwa hali yake. Akigombana na mtu masala yote ya kilimo, lakini angalia sisi. Waenda bwana, kichwa kikubwa, mato makubwa, tumbo kubwa, ndio mambo yetu. Hao hujadiliana na huradi mwenzake, hujadiliana. Subhanallah. Hii ni ishara kuonesha fil qulub fi shay la bud. Haiwezekani, la bud huko ndani iko kitu. Fallah Allah ma'a shaykh. Hata kama tunakish mwenzako ilmia, haina haja kama ukiuliza wale hawa wananakishiana, utafikiri huteta. Lakini shufu salaf tabassum kidha, ويناظره ويناظرها. واضح؟ Hii ndo adab alikuwa nayo. Lidhalika nitawasomea maneno ya Adh-Dhahabi baada ya kusema Ibn Qudama alikuwa akifanya mjadala na mtu atabassam, yani hapandi mori, hapandi hasira. Adh-Dhahabi asema yeye mwenyewe asema nini? Sikiza. Qultu, asema Adh-Dhahabi rahimahullah, bal aktharu man ayanna, wengi katika watu tuliowaona tuishi nao, la yunadhiru ahadan, hawagombani na mwenzake, illa wayansam, si yatabassam, illa wayansam, yani yataghayyar mughtab, yansam yani mutaghayyir. Akigombana na mtu muona mpaka rangi ishambadilika, basi jua hapo iko shida. Hapo iko nini? Shida. Wazi. Na haya ni kugombana kwenye masala ya kielimu. Wewe toka nje usikize kishindo. Ukiuliza kwenye masala mengine, pengine masala yanayozungumza ni mpira, siasa, utakototiana na makondo, utakupasuana. Hata si elimu. Sasa hebu jiulize, ni kweli watu hivi vifua vao viko vipi? Shikani. Hii ni ile kupenda mtu na kitongo na kuchukia kitongo. Hakuna mizani. Shitastafid minha. Ukiuliza mjadala mwenye hata si wa kielimu, watu wamepelekana juu, wametukanana, pengine wamerushiana mikono. Mada nini? Mtu wangu atashinda debeni kuliko wako, au timu yangu ya mpira itashinda kuliko. A'udhu billah. Kile law ra'a salaf hadha, as-salaf wakiona hali hizi sayamutun faz'an. Naam. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa khuluq yake. Sisi tukinadhira sema nansam, yani mutaghayyir mughtab ala akhi. Na hii dalili kuonesha moyo si msafi na mwenzake yule anayeshigombana naye. Naam. Na hiyo haitakikani. Watu wakigombana masala ya kielimu bil hujja bas, haina haja kuchukiana. Ma yanbaghi hadha. Naam. Kauli ya pili ambayo nitamalizia, asema Dhiya rahimahullah, wama alimtu annahu awja'a qalba talib. Sikumbuki, huyu Dhiya ni mmoja katika wanafunzi wake wakubwa. Sikumbuki kwamba Sheikh letu yani Ibn Qudama kwamba kuna siku moja alijeruhi moyo wa mwanafunzi hata mmoja wake. Ikana yatawarra, alikuwa yatawarra katika muamalat zake. Lidhalika haikupokewa hata siku moja kwa kuna mwanafunzi wajada shay min katika anaosomesha. Wakanat, bali akwambia mengine, kanat lahu jariya, nyumbani kwake alikuwa na muyakazi, mtumwa wa kike alikuwa naye, tuudhi, alikuwa kimuudhi sana Sheikh, akimuudhi na mpaka wanafunzi wanajua. Lakini asema kana tuudhihi bikhuluqiha, kwa tabia yake mbaya yule msichana, yule muyakazi alikuwa kimuudhi. Fama yaqulu laha shay'an, alikuwa hamwambii lolote, muangalia tu, na ni mtumwa wake. Hena nahna lipo wewe bwana, au mimi mathalan mimi ndo bwanako bwana, na kukulisha na kuvisha wa ghair dhalik. La, saa nyingine mtu tanaza na baadhi huquqihi, baadhi haki zako zingine unaachilia lilmaslaha, hata yataathar, mpaka ule mwenye kukuudhi mwenyewe unaona hapana, huyu mtu sivyo hivi sivyo, yeye mwenyewe sayastahi, atakuja kuona haya baadaye. Naam, hiyo ndio ilikuwa sifa yake. Hata mwenye wake, mtumwa wake akimuudhi, hali alikuwa afanye kitu, muangalia tu. Asema Dhiya, wa auladuhu yatadharabun, na alikuwa kwake nyumbani watoto wake wanacheza kipigana pigana, na alikuwa na watoto sita, alafu wengine kwa huyu mwenye kazi, akazaa naye tasarra, lakini auladu sita. Naam. Sasa walikuwa kipigana pigana watoto nyumbani, wa huwa la yatakallam, alikuwa anawatazama tu, mwambie lolote. Sisi hatuwezi weza, hapana. Naam. Lakini angalia sema ajua hao watoto acha wapigane, thumma baada dhalik.
Wazi? Yani kwa ni mtu, yani si mtu wa kupandisha jazba haraka haraka. Mwisho akasema adhiya kana albaha, qala albaha huwa albaha uddin asema kana الشيخ في القراءة, alikuwa Ibn Qudama tusomesha ilmu alqiraat, asema yumazihuna, atusomesha huko kitufanyia mzaha, wayambasit na anacheka cheka na sisi, yani ni mtu mumbasit, si mtu munkamish kidha, yani saa zote kimwona ati huzin, la, alikuwa mumbasit, yani uso wake mkunjufu kwa watu na huko akitusomesha. Asema sasa kuna kadhia ililetewa kesi, asema wakallamuhu marratan fi sibyanin yashtaghiluna alayhi. Kuna mara watoto wadogo sibiani walikuwa huja akimkera shekhe, huja akimkera, akimtezea tezea mbele, akaenda mbio mbele yake au akimsuta suta, akimsumbua yani. Tuko kwenye darasa asema na sibiana wanaingia. Sasa asema huyu bwana hawa kwa yashtaghiluna alayhi, hawana shughuli na wale, wana shughuli na yule anayesomesha yule shekhe, waje wakimzunguka pengine wakimruka ruka ghair dhalik, yani wakimtashwishi. Asema albaha hum faqal, akaona kama watu wanafunzi kama wameona vibaya, yani hawakupenda shekhe wao kuchezewa chezewa pengine na watoto ghair dhalik. Akaona hali kama imebadilika kwa watu, akawaambia haya maneno, sikiza. Qala, akawaambia hum sibyan, hawa ni watoto, wala budda lahum min al-la'ib, na hawa haiwezekani, lazima watacheza. Ni ngumu mzee mtoto mwambie tulia, haizi tulia, sab jiddan, ma kullu kisi kila mtoto, wengine tofauti sio, lakini amwambia hum sibyan, akamwambia wanafaa bana ni watoto, yani achaneni nao, wala budda lahum min al-la'ib, na hawana budi watateza, wa antum kuntum mithlahum, na nyinyi umri ule mlikuwa hivi hivi au pengine zaidi ya au sio, awakumbusha yani halin wazi. Wa kana la yunafisu ahla ad-dunya, wala alikuwa hakimbizani mbio na wenye dunia, wala yakadu yashku wala hashtaki, rahimahullah rahmatan wasi'a. Hadha shay'an min akhlaqihi rahimahullah. Mwisho asema dhiya wafatuhu, walikufa tuwfiya rahimahullah yawm as-sabt yawm Eid al-Fitr, siku ya Eid al-Fitr yawm as-sabt asubuhi kabla salat al-Eid amekufa. واضح، يوم العيد يوم السبت ndio siku alikufa. Wadufina min al-ghad, akazikwa siku ya pili sanata 60 sanata 20 wa 600, sanata 20 wa 6, mwaka wa 620. Wewe huo ndio umri wake, 541 mpaka 620. Miaka mingapi ameishi? 50, naam, 70, 79, miaka 79 umira rahimahullah rahmatan wasi'a. Huo ndo mwaka alokufa. Wa kana al-khalqu la yuhsaun, na walokuja kumzika walikuwa hawahesabiki, wameshindwa kwa hesabu idadi iliyokuja kumzika Ibn Qudama rahimahullah rahmatan wasi'a. طيب, tuweza kusoma kidogo wala? Ha? طيب, ناخذ شيئا جزءا أول، جزء ya kwanza, yani sehemu ya kwanza ya kitabu. تفضل سمع. نعم تفضل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الإمام موفق الدين ابن قدامة رحمه الله في كتابه لمعة الاعتقاد: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه مكان، ولا يشغله شأن عن شان، جل عن الأشباه والأنداد، وتنزه عن الصاحبة والأولاد، ونفذ حكمه في جميع العباد، لا تمثله العقول بالتفكير، ولا تتوهمه القلوب بالتصوير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
نعم. المؤلف رحمه الله افتتح كتابه بالبسملة، ameanza kitabu chake na bismillahir rahmanir rahim, wa hadhihi sunna amaliya min sunan ar-rasul alayhi salatu wassalam. Alikuwa akifungua rasail zake kwa basmala, na hadhihi hiya aljada allati masha alaiha ahli al-ilm.
Wengi katika ahli ilm ndio wanavyokwenda. Wakianza kitabu wanakwanza wanasema bismillahir rahmanir rahim mutabarrikan bismillah musta'inan bih. Atafuta mambo mawili, atafuta i'ana, Allah msaidie kwenye hichi kitabu kuandika, atafuta na baraka, Allah mbarik kwa yale machache atakayo kuandika. Hii ndio mambo mawili ya kuanza kitu kwa bismillahir rahmanir rahim. Lidhalik ni katika sunna ya matendo aliyofanya Mtume alayhi wasallam, ni muhimu sana an tasta'ina billah, لأن بسم الله هذه استعانة وفيه طلب البركة من الله سبحانه وتعالى. Kwa hivyo ni jambo zuri na yeye ndo mwenyewe akaanza kitabu chake. Thumma baada dhalik dhakara alhimd, ambayo kwamba himdi yenyewe yunasibu mawdhu' alkitab. Yani ukisoma hii himdi aliyoileta aliileta tu, wewe ushajua kitabu chote zungumza kuhusu nini. Ukisoma hii himdi yake mistari hii mitatu ya mwanzo mpaka watanazzaha ni sahibatu wal aulad, mubashara utajua maudhui ya kitabu. Wa hadha yusammihi ahlu albalagha bara'atul istihlal. Bara'atul istihlal, uhodari wa kuanza. Istihlal yani bidaya, kuanza kitu. Uhodari wa kuanza. Lidhalika ahli alilm walikuwa wanacho kitu hichi kwenye musannafat zao au khutab zao au chochote. Mimi nikitaka mada nitakuzungumza, nikianza himdi yangu tu wewe utajua nitakuzungumza nini. Hiyo inaitwa bara'atul istihlal inda ahl albalagha, kwa watu wa balagha. Na yeye ndo amefanya hii muallif, na hii ni jada ulama wengi wanafanya hivi. Ameanza kitabu chake na himdi ambayo kwamba ya kuambia maudhui ya kitabu. Akasema rahimahullah, alhamdulillah almahmudi bikulli lisan. Alhamdulillah yani الثناء, كل الثناء وكل المحامد, kila matendo mazuri na kila sifa njema zote lillah. وهذا اللام لام الاختصاص، يعني خاص لله، خاص لله. لذلك لا يحمد أحد إلا الله. Hakuna makhluq yuhmad, المخلوق يشكر ما يحمد، اللي يحمد هو الله، والمخلوق يمدح ما يحمد. واضح؟ لذلك الحمد هو من أبلغ الكلام الذي يقال في حق الله سبحانه وتعالى. لذلك قال لله، جاء بلام الاختصاص أنه يعني معناه كان خاص لله، كل صفة njema، كل محامد، كل ukamilifu لله. Hakuna kiumbe niko hivyo kabisa. Kiumbe ana aiba na naqsa na kila dhaifu, kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana alhamdu khasun lillah, ndio akasema lillah, akaweka lamul ikhtisas. Inda lugha inaitwa lamul ikhtisas, yani hii himdi khas jambo la Allah. Kwa hivyo anayesifiwa kwa sifa njema na sifa kamilifu na sifa ambazo hazina upungufu, hakuna mwingine isipokuwa ni yeye Allah subhanahu. Hakuna kiumbe hana naqs, hana aib, hakuna. Naam. ثم قال المحمود بكل لسان، يعني يحمده كل لسان مخلوق. Kila kiumbe kinamsifu Allah kabisa na kinamsabih Allah. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Nyinyi hamuelewi, lakini kullu shay, alhasa sabbih, aljidar sabbih, alashjar sabbih, aljibal, al-ard, as-samawat, zote hizi yusabihuna Allah wa yunazzihuna Allah, wanamsifu Allah na wanamtakasa na maaib na aib. La yaghfulu an hadha illa ibn Adam wal jinn. Hadha al-ajab. Lidhalika ulama ihtaja kila kutubu kifungua vitabu wanamhimidi Allah na sifa kama hizi, kukukumbusha wewe talib al-ilm usiwe mbali kwenye msafara huu wa kumdhukuru Allah na kumsifu Allah na kumhimidi Allah. Hadha amru muhim jiddan. Wazi. Kwa nini tushindwe na makhluqat ambazo hata hazina roho? Ma yanbaghi. Lidhalika المؤمن العالم الفقيه الذي يعرف ربه سبحانه وتعالى نمتموه mola wake sawa la yanqati' عن ذكر الله والثناء على الله سبحانه Wa ta'ala. Na hivi ndio walikuwa wengi katika maulama wetu. Ndio akasema bi kulli lisan, yani kulli makhluq aliyetakallam, hata wale ambao kwamba wanaozungumza kwa ulimi ambao hatujui ulimi wao, lakini yahmaduna Allah subhanahu wa ta'ala, wanamsifu Allah na wanamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ma'budi fi kulli zaman, al-ma'budi fi kulli zaman, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anaabudiwa katika kila zama. Hakuna zama zote zitakuja kwamba yeye haabudiwi, yuabudiwa subhanahu wa ta'ala, hata kama ni watu wachache wako anamwabudu. Kwa hivyo al-ma'budi yeye, hii al bado ni ikhtisas khasa, yeye ndo anaabudiwa. Al-ma'bud Allah ambaye kwamba alladhi dhukira qariban, alotajwa hapo mbele ni Allah. Sasa yeye asifiwa ni al-ma'bud fi kulli zaman, kila zama yeye ndo anastahiki ibada peke yake. Al-ibada min khususiyati Allah, al-ibada min khususiyati Allah. Sisi sasa hizi ndo hatujui, sisi sasa hizi ndo hatujui kabisa. Wengi katika sisi mushrikun, nasallallahu al-afia wassalam. Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Mushrikun hal lana Allah subhanahu wa ta'ala kitabu. Wengi wanaoamini hawati shirki, lazima tamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wa afia. Kwa hivyo usishtuke, Waislamu waweza kuwa wako wengi, lakini aktharuhum mushrikun, sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hatari yaonesha lazima sasa sisi tuwe macho tusome. Ikiwa mimi naweza kuwa ni Muislamu na ni mushrik, hii ni hatari. Ina maana hii aya ni changamoto kwetu, yatuhimiza tusome tuijue shirki nini, na tusome tuijue tauhidi nini. Tuijue tauhidi tuifuate, na tuijue shirki tuikimbie, tusiingie kwenye hii aya illa waktharuhum hum mushrikun. Kwa hivyo kila mmoja atafute usalama nafsi yake. Usiseme mimi Muislamu bwana tosha, mimi nimezaliwa babangu Muislamu, mamangu atakutusilimisha nyinyi bwana. Si masala kusilimishana. Ni masala kwamba kuna hatari, mtu ni mu'min na shirki imemwingia na hajui. Ndio maana kaitajia tusome, tusomeshane. Kwa hivyo al-ma'budu haqqan ni Allah peke yake. Na hawa wanaoabudiwa sasa wanaabudiwa kwa batil. Na leo ma'al asaf ash-shadid shirki kabisa bisuratihi wa ma'nahu wa haqqihi wa kul shay. Waambiwa hiyo ndo ibada. Wallahi tataajab. Yani sisi tuna utongo, yani utongo mwingine hata ushinda utongo sijui gani. Yani mtu akwambia kuja hapa ulie huu, mwambie haja zako huu, na wewe waje wafanya, thumma takula ibada. Na mtu akikukanya kwamba ile shirki, kwamba tena mambo yenu bwana. A'udhu billahi, ni mtu mahrum, nasallallahu alafia. Mahrum, mtu amenyimwa ilmu kubwa, ilmu tauhid. Fallah Allah, haya ni masala yani yasikitisha sana hakika tukitazama hali zetu sahihi. Alladhi la yakhlu min ilmihi makan wala yashghaluhu sha'nun an sha'n. La yakhlu min ilmihi makan. Hapa kuna raddun ala aljahmiyya alhululiyya. Hadha jumla fihi raddun ala aljahmiyya alhululiyya. Ni anawajibu wale wanaoitakidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko kila mahali kwa dhati yake, kama ghulatu sufia. Hii ndio masufi wasema Allah yuko hapa, yuko kule choni, yuko kule, yuko kila mahali, yaqulun kila. Lakini angalia Ibn Qudama amekopatia madhhabu salaf, la yakhlu min ilmihi, hakusema min dhatihi wala min nafsihi. La yakhlu, hakuna mahali ilmu ya Allah itafika, si yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe yuko fauka sab'i samawatihi subhanahu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake imetapakaa kila mahali, yani ina maana mahali popote ulipo ilmu yake yafika, yuwakujua wafanya nini, wapanga nini, wafanya nini. Wazi. Hii ndo madhhab as-salaf as-salih. Si kwamba ameshuka kule juu, yuko hapa ndani, yuko kule ndani, itakuwa hatari. Hii ni madhhab ya ahli kufur wal iyad billah, al-jahmiyya. Wazi. Wa ghulat as-sufiyya, hii ni madhhab ya guluna Allah ungia kila mahali. Ndio maana utakuta masufi hawakubali kwamba Allah yuko juu. Nyinyi waulizeni, hako juu bwana, yuko kila mahali. Yaqulun kila. Na wapinga hawataki kwa sababu wao ni kama Jahmiya. Kama Jahmiya yaqulun yuko hapa, yuko pale. Allah yuko kila mahali bwana. Wewe namna gani bwana? La sivyo. Yuko kila mahali kwa ilmu yake. Kwa ilmu yake subhanahu, yani yuwakujua, Yuwakusikia, yuwakuona, hata ukajificha chini ya shimo, ndo maana yake. Wala yashghaluhu sha'nun an sha'n, hadha yadullu ala 'azamati qudratihi subhanahu wa ta'ala. Qudra ya Allah subhanahu wa ta'ala fawqa ma tufakkir. Huwezi kuipima kudra ya Allah kabisa. Tazama haya, sema nini? La yashghaluhu sha'nun an sha'n. Subhanallah. Tazama huu ulimwengu, kuna shani ngapi zinatendeka? Mambo mangapi? Shani yani af'al, fi'l. Huyu wafanya hivi, huyu wafanya ile, hawa wamekaa, wale wasimama, wale watembea, wale wacheza, wale waruka, hawa wengine wafa, wale waghairi dhalik. Haya mambo yanayotendeka yote, hakuna ati yale mambo yamemlemea akiwa yuko huku huku hako, hakuna. Anayapeleka yote kwa wakati mmoja. Huyu walia, huyu waomba, huyu walala, huyu wacheka, wa kullu sha'n ya'rifu. Subhanahu, hii ni kuonesha namna gani kudra alionayo Allah subhanahu. Kwa hivyo sio kwamba Allah ikiwa saizi yuko hapa na sisi mathalan watu tujua sisi tuko hivi, hey, ndo wale wengine hawajui. La, atujua sisi na wakati huu huu wajua na wale wengine fanya nini, na wakati huu huu ajua huyu waomba, huyu yuamjibu, yule yuwaimba, yule yuwacheza, na ana control zote wakati mmoja, wala hachanganyikiwi. Subhana alladhi la yuqaddiruhu al-uqul. Hii yaonesha qudratullah ambao kama kila shay. Wazi. Jalla anil ashbah wal andad. Jalla yani ta'ala, ametukuka. Ametukuka anil ashbah yani al amthal, mifano. Hakuna anayefanana na yeye subhanahu wa ta'ala, hana mfano. Jalla anil ashbah yani anil amthal, ametukuka na mifano. Lidhalika huwezi kupata mfano wake. Niambie nani mfano Allah? Hakuna. Hana mfano subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sifa alionazo hakuna mwenye nazo. Kwa hivyo hawezi kupata mfano subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo wewe ukisema Allah ni kama huyo, kama vile, utaitwa mumathila, utakufuru, utatoka nje ya Uislamu. Wal andad yani an-nadhir. Wal andad an-nadhir yani wasaidizi. Wasaidizi yani hahitaji usaidizi wa mtu yoyote. Hataki usaidizi. Mambo yake na ufalme wake anaupeleka mwenyewe kila kitu. Kila kitu, hata jani, wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Hata jani ajua hunu mti saizi umeputika majani kadhaa, subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna siku alitafuta usaidizi. Jamani, hebu nitazameni sehemu fulani huko mimi nashughulika nao. Hakuna, hakuna abada. Hii ni sifa makhluk, ndo hawezi kuwa huko, hawezi kuwa kule. Ndo maana sisi makhluk tukahitajia watoto watusaidie, tukahitajia wafanyikazi, tukahitajia mambo mengi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amehitajia nani amfanyie kitu? Jallahu fi jalla fi ula. Watanazzaha 'ani as-sahiba, yani az-zawja. As-sahiba az-zawja. Ametukuka na mke, hana mke subhanahu wa ta'ala, wala hahitaji mwanamke subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu wewe ukihitajia kuoa ina maana dhaifu. Hiyo ndo maana yake. Hiyo ni sifa yetu sisi viumbe, hauwezi kuishi mpaka uoe. Utaketi vipi duniani bila kuoa? Inawezekana? Haiwezekani. Labda ukajikhasi, ubakia huna shahwa. Lakini kama umeumba kwenye fitra alikuumba Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utatafuta mwanamke, utake kuoa ghairi dhalik. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ta'ala wa taqaddasa wa tanazzaha 'ani sahiba, hana mke wala hana haja ya mke. Sisi ndo tuna haja wanawake watusaidie kulea, watusaidie mambo yetu wenyewe, mambo mengi. Lana nahnu dhaif, dhuafa. Sisi ni dhuafa ndio tukahitajia wanawake. Naam. Wal aulad wa min babi aula hana mtoto subhanahu wa ta'ala. Wa hadha radd lin-nasara. Hapa ni radd ya an-nasara, yawajibu wa nasara alladhina yunsibuna ila Allah al-aulad au al-walad. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto, sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha ainul kufr. Yaquluna al-masih ibn Allah wal iyad. Kadhaba. Kadhabu wallah. Allah subhanahu wa ta'ala si dhaifu hata hitaji mtoto. Ndio Allah kwenye aya nyingine alipowajibu akamwambia law aradna lahu latakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hii aya nyingine anasema lao angetaka mke ndo apate huyo mtoto, mnasema nyinyi mtoto wake.
Wazi? Sema la takhadhnahu min ladunna, angetafuta mke huku juu, ngeshuke chini tafute mke kazi gani? Ningetafuta huku juu. Lakini yuko. Hii si kwamba Allah asema atafanya, ni uslubu ya kumjibu mtu khasm, kumtia kidaka. Kumtia kidaka mtu. Wazi? Kwa ndo akasema hiyo aya. Angetaka mke, angetaka masala ya zawaj, wallahu fi zawaj, angeweka mke kutoka, angeoa kule juu. Latakhadhnahu min ladunna in kunna fa'ilin. Lakini si mwenye kufanya hayo subhanahu wa ta'ala, li'annahu la yahtaj. Ndo akasema ya aradna an nattakhidha lahwan latakhadhnahu min ladunna. Naam. Kwa hivyo hii ni kauli batili wa nasara wanaosema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mwana, sisi ana roho na hivi roho mtakatifu kila hadhi kulluha min aljahl, ni kutoelewa, ni kwamba wao hawamjui Allah nani, wala hawamjui Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake ziko vipi subhanahu wa ta'ala. Ndio maana wanamsingizia mtoto. Lau kama wanamfahamu Mola wao, wanamsoma Mola wao wakajua, hawangemsingizia Allah mtoto, kwa sababu mtoto ni udhaifu. Wewe sasa hivi ukiwa mtu mzima utakosikitika, mimi ningezaa mimi ningekuwa hivi, eh? Alis kadhalik ambaye kupata mtoto kula, kama ningelikuwa na watoto wangu ningelikuwa hivi. Limadha? Kwa sababu wewe ni dhaif, tahtaju man yukammiluk. Wataka mtoto wako aje mahali pako akushike. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, mata lini Allah atahitajia mtoto? Ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala amma yaqulun. Hawa wanamsingizia Allah batil. Wazi? Tayeb. Ukilahidh hapa Sheikh ameanza kitabu chake, badaa kitabahu bighairi khutbati alhaja, hakuanza na khutbati alhaja. Na kathir min mawaqif ar-Rasul sallam, sio zote, kuna mawqif kadhaa mtume akitaka kuzungumza alikianza kwa khutbat alhaja, lakini sio muttarid, sio kila mara, saa nyingine akiwacha, lakini hali zake nyingi akizungumza alikuwa akianza na khutbat alhaja. Wa hadha al-amr daraja alaiha ahli al-ilm, ni jambo ahli al-ilm wanakwenda nalo kwa sababu kutafuta hiyo baraat al-istihlal. Ana maudhui fulani ataanza khutba inaendana na maudhui, na hili jambo mubah, wala si lazima kila ukianza kuzungumza khutba au kuandika kitabu uanze na khutbatul haja, la, bal kathir min ahli al-ilm ma yaftatihuna kutubahum bidhalik, au fungui vitabu vyao kwa khutbatul haja. Limadha? Lianna khutbatul haja tuqal inda al-haja, حصل حاجة، حصل أمر، hapo sasa tahmad Allah, لأن النمانة ikaitwa khutbatul haja. حديث عبد الله بن مسعود في صحيح مسلم وغيره، سمي خطبة الحاجة لأنها يتكلم عند الحاجة، عند حصول الحاجة، لكن قد لا يضطرد، si lazima saa zote iwe ni hivyo. Ndio hapo utakuta almuallif akataja himdi ambayo kwamba inaendana na madatu tauhid, kukufahamisha wewe mwenye kusoma kitabu chake kwamba hapo ndani atataja mabahith al-i'tiqad, atataja mabahith al-i'tiqad. Kwa hivyo usishtuke ukasema mbona la, mawjud hata kathir min ahli al-ilm fi khutbihim, ki khutubu khutba zao kadha, ma yadhkuruna khutba haja. Anaanza khutba takuta anaendelesha na ile maudhui ambayo kwamba atakuzungumza siku kama ile. Wa hadha amrun maarufu inda ahli al-ilm, wala si jambo la kupingwa, ni jambo ambalo kwamba maulama wengi wamelifanya na hawaoni ubaya wote kufanya hivyo. Hizi mabahith al-i'tiqad عند أهل السنة مبنية على شرح أصول الإيمان، مبنية vitabu vote vya aqida utakuta zote zazungukia kwenye kueleza usulul iman sita. Al-imanu billah, ukiangalia al-imanu billah ndani yake ingia nini? Al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi, kujua sifa zake, majina yake na matendo yake, kujua kwamba yeye ataka kuabudiwa yeye peke yake, kutomshirikisha Allah, yote yanaingia kwenye al-iman billah. Al-iman billah. Lidhalika jamii kutub al-i'tiqad, vitabu vya aqida vote qaima ala sharh al-usul as-sitta. Kwa hivyo ukidhibiti usul al-iman as-sitta, umedhibiti babu al-i'tiqad yote. Wa as'abuha ni al-iman billah war-rusul. Ama zingine kidogo fi نوع من التسهيل, lakini kuhusu al-iman billah wal-iman bir-rusul شويه في نوع yataka نوع ya iko na نوع suuba kidogo. لو مع ذلك ukidhibiti hizi usul al-iman as-sitta, Basi biidhnillah kwenye baba al-i'tiqad utakuwa uko na ilmu sawa sawa na utakuwa na mwelekeo mzuri biidhnillah ta'ala. Thumma qala wa nafadha hukmuhu fi jami'i al-ibadi la tumathiluhu al-uqul bitakfir. Wa nafadha hukmuhu fi jami'i al-ibad, hukumu yake subhanahu wa ta'ala ndiyo yenye kupita kwa waja wote. Hakuna kitu Allah atahukumu mtu atakuja kuzuia isipite. Iko? Hakuna. Hata tumukenda mbio nyote muziwie jambo fulani lisifike, litapita. Wanafadha hukmuhu, yani hukmuhu ash-shar'i wal-qadari. Zote. Hakuna mtu anaweza kuzuia hukumu Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu anaweza kuzuia ahkamu Allah. Ukizirudisha ahkamu Allah ash-shar'iyya utakufuru, wal iyad billah. Wazi? Na vile vile ukizirudisha ahkamu Allah al-qadariyya, kwanza huwezi, zitatokea vile vile kama Allah alivyotaka. Al'an nani anaweza kuzuia mvua isishuke sasa hivi? Rudi kuizuia. Yuko? Wazi? Hadha hukmu Allah al-kauni al-qadari. Hakuna mtu anaweza kuzuia. Ni nani anaweza kuzuia fulani asife? Hata daktari aweza, atakwambia hapa hapa ndipo hukumu wangu umefika. Wazi? Yaarifun kwamba ahkamu Allah al-kauniyya hizi qadaria, hukumu za Allah hakuna mwenye kuzizuia. Hii ni katika sifat kumsifu Allah na kueleza wasafu zake. Thumma qal la tumathiluhu al-uqulu bitafkir. Haiwezi akili kumchora, yani alivyo. Akili haiwezi kumsawir Allah yuko vipi, hata ukafikiria vipi. Haiwezekani kwenye akili yako ije picha ati Allah yuko hivi. Jua shetani akudanganya. Huyo ni shetani ya kudanganya. Wazi? Lidhalika ulama wasema kullu ma khatara bibalika anna Allah kadhalik fahuwa khilafu. Kila fikra ikuja kwa moyo wako kwamba Allah yuko hivyo, jua ni kinyume yake. Si hivyo. Si hivyo kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu kimaumbile yake hawezi kufikiria kitu akachora picha yake kwenye moyo wake, ni mpaka yapatikane haya mambo yanayofuata. Ni ima kile kitu akione au asifiwe, yani apewe muwasafati zake. Ukipewa muwasafati zake iko hivi iko vile, ndio utaanza kumchora ile unayopewa. Au sio? Hii ndio tabia al-insan. Hii ndio tabia al-insan. Lakini nikwambia sasa hivi mnyama ambaye kwamba mimi nikwambia sasa hivi mnyama fulani mkubwa, kichwa chake kikubwa, mashikio yake makubwa, pembe zimetoka mbele, utasema nani kwenye kile? Si ushachora picha nani? Ndovu. Limadha? Lianna awsafahu ma'luma, sifa za ndovu kila zinajulikana. Lakini nani alizoziona sifa za Allah hata kwambia hata ndo akili yake irudishe ile hakikata? Abadan. Lidhalika madamu Allah subhanahu wa ta'ala ameficha kunha dhatihi tusijue, ni hikma iko. Wewe utajua maana tu ya sifa yake. Yad ni mkono, basar ni macho, sam' ni masikio, hiyo jua ako nayo. Lakini kwamba mkono wake uko vipi hautajua hata ukauchora kwenye akili yako utakavyokuchora, haifiki hapo. Wale kwa hivyo mwanadamu haitakikani aanze kufikiria mambo hayo kwamba Allah yuko hivi. Tumeambiwa Allah ana sama, ana masikio, ana macho. Macho yake iko vipi uanze kufikiria? La, hiyo fikra shetani, wachana nayo, hautafikia. Mwisho itakutia kwenye tashwishi kwenye moyo wako. Usifikirie mambo kama haya, haifai, majuz. Kwa sababu laisa kamithlihi shay. Ndo mbele kastadilna hii aya. Wala yatawahamuhu alqulub bitaswir, wala hakuna moyo uweza kumfikiria Allah ukaanza kumchora yuko vipi, yani sura yake iko vipi, huwezi jua abadan. Vipi makhluq dhaifu utaanza ku ati sasa hizo wajiambia Mola wako yuko hivi, a'udhu billah, hadhi shetani yal'ab alayk, wachana nao hizo, huwezi kufikia hapo akili yako. Ndio moyo akastadilna aya laysa kamithlihi shay. Hii ni nafyun anil mithliyah, huku ni kukanusha tamthil, na hii ni kuwaradi hao almumathila. Wa huwa as-sami'u al-basir, hapa ni kuthibitisha sifa mbili hizi, na hapa na raddi al-jahmiyya wal-mu'tazila wa ghayruhum, wanaomkanushia Allah sifa al-jahmiyya wal-mu'tazila wa ghayruhum. Kwa hivyo aya ina jumla mbili, laysa kamithlihi shay, hana mfano, hakuna chochote mfano wake. Wa huwa as-sami'u al-basir, akathibitisha kwamba yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona subhanahu wa ta'ala.
Tayeb, yuwasikia vipi? Yuwasikia kwa masikio gani? Allahu a'lam. Yuwaona vipi? Macho yake ni haya yangu, yana nyeusi, yana nyeupe, yanatoa machozi, hayatoi? Allahu a'lam. Hatujui, hakutuambia mwenyewe, wala haifai kuuliza hivyo. Fallah Allah. Na mbele kila tukienda tutazungumzia mengi kuhusu ahkam za hizo sifat. Ujue hata ukisifa Allah utaitakidi vipi kuhusu ile sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tutakomea kwenye kifungu hichi, naktafi bihadha alqadar insha Allah.